Tukio hilo limetokea mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 2022 saa 8:30 usiku maeneo ya Kawe Mzimuni, wilaya ya Kinondoni, ambapo kikundi cha wahalifu zaidi ya 10 wakiwa na silaha za jadi walivamia nyumba moja ya Paschal Basu yenye vyumba 15, kuvunja milango na kupora fedha na simu za mkononi na kuwajeruhi watu watatu na kumuua mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Maria Paschal mwenye miaka 24. Tukio walilofanya wahalifu hawa ni jambo baya na waliotakiwa kulaaniwa na kukemewa na Mtanzania yeyote anayechukia uhalifu kwa watu kama hawa ambao hawataki kutumia njia halali za kujitafutia kipato. Kufuatia tukio hilo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam linawasaka wahalifu wote waliohusika katika tukio hilo na linaendelea kuimarisha doria za miguu na magari katika maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na linaendelea kuwasisitiza viongozi wa serikali za mitaa na wananchi kwa ujumla kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi katika kukabiliana na uhalifu wa aina hii katika maeneo yao.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.